Moja kati ya taarifa kubwa ambayo imeshika hatamu kwa siku ya leo, hususa katika vichwa vya habari mbalimbali kuhusu swala zima la bwana Fiston Mayele, na stories zimekuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii, wengi wakimshutumu kusema kwamba star gani anakuwa anapenda Instagram, hususa ni star wa mpira, na ukizungumzia mastaa wa mpira asilimia nyingi hawapendi Instagram, lakini pia yeye amekuwa akiwa anaiabudu Instagram kwa siku zote. Leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha yake akiwa amevaa jezi ya nchini kwao Kongo, ambapo jezi hiyo nyekundu, lakini pia ina bendera ya Kongo, DRC Congo, lakini pia picha ameziposti mbili kama akiwa na huzuni, lakini pia akasindikiza na maneno yake akasema, chuki ya nini? Mimi sio Mtanzania, mbona nilikosea kucheza timu za Tanzania ni nini? Akatuma emoji kama ya kuinama. Comment ya kwanza ilikuwa ni ya comment ya bwana Fiston Mayele, yeye akasema, amini ya bwana Haji Manara, akasema, nisikize kwa umakini, akasema my brother please futa hii sio nzuri. Hans Lafair akasema, akachuma emoji ya kucheka. Comment zimekuwa nyingi kweli kweli. Nikijaribu kumwangalia Maimila amesema hivi miaka miwili uliokuwa Bongo hujawazoea watu wa Mama Kizimkazi. Tanzania haina shida na mtu yoyote yule. Tanzania ni nchi yenye amani tele na Tanzania ni nchi yenye upendo. Comment za wanakujibu kwa chuki usiunganishe na Watanzania. Comment zimekuwa nyingi kweli kweli. Hii ni mara baada ya timu hiyo kukosa ubingwa, nikizungumzia kukosa kuwa mshindi wa pili ama wa kwanza, wenyewe wanashika nafasi ya kuwa mshindi wa tatu. Hiyo ni according bwana Fiston Mayele ambaye amekuwa amezua gumzo kweli kweli katika vichwa vya habari kwa siku ya leo. Baadaye nitakupa stories kubwa kabisa ambayo binafsi ameandika Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na bwana Fiston Mayele. Mimi naitwa Presenter Rich na ameahidi kwamba leo atazungumza mengi. Pengine ni kipi ambacho atazungumza nitakusogezea kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop. Mimi naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi, share, like na kucomment, tutazidi sana kuwa mjini kila siku popote ulipo duniani.